Oya, unatuchelewesha babu, si tuna mambo mengi ya kufanya. Hakikisha unatutolea hiyo almasi tuondoke kabla tujakufyatulia risasi, unanielewa?
Usiwe na mashaka bwana wangu jambazi mtekaji. Mambo ya risasi sasa, mbona mmefika mbali jamani? Risasi hadi ni tena kati vitu vya kuongea. Sasa si ndio sema mgeukie huko. Nyie geukeni huko, mimi nikate gogo, alafu sogeni kwa mpele mpele kidogo kwa sababu harufu itakuwa kali sana, mnaweza mkazimia, sawa?
Oya, si tumegeuka huko, hatuna muda wa kupoteza, kata gogo haraka tuondoke. Eh? Oya, huyu fala kakimbia. Wao uko wapi? Ah, oya, ina maana ufala kakimbia? Ah, sasa tutamwambia nini bosi? Itakuwa miayusho, tumtafutane tumpate ujue, haiwezekani.
Jamani, mbona mimi na misukosuko kama Inspector Seba na J Plus? Yaani maisha yangu hayana utulivu kabisa. Kweli maisha kama ushuzi. Yaani kuna muda yananukia tu ila uyaoni. Mtu nilikuwa tayari nimefanikiwa, nimempata meneja anaela kaniambia mkude tulia hapa tufanye mambo. Ghafla nirudi tena kwenye umaskini. Na bora mwanzo nilikuwa sina sehemu ya kulala na sehemu ya kula, ila sasa hata nguo sina. Kumbe uchizi ndo unavyoanzaga hivi. Hapa muhimu nisikwepekwepe vitu ovyo, nisichekecheke. Nikicheka tu goma limeunganika hapo ndo moja kwa moja hiyo. Hapa kila ninapojiangalia naona mafaili ya akili yanaanza kufutika futika moja moja. Ila hapa jambo la muhimu ni kwai washenzi wale walitaka kunichana tumbo wanitoe mimba yangu. Mimba tena jamani, au tayari ndo mafaili yashafutika yote, nishakuwa mwenda zake. Sasa mwanaume nakuwaje na mimba? Hapa unajua inabidi nijipime mwenyewe kwanza, maana naona sielewi, isije kuwa tayari nishachanganyikiwa, mimi najiona bado mzima. Lazima nifanye vipimo. Hizi ngapi? Hizi ngapi? 36 hizi. Uko 16, uko 16. 32 jumlisha 4, 36. We, niko vizuri kumbe bado sijachanganyikiwa. Taka nishangae mimi nachanganyikiwa vipi na mahesabu bado yako vizuri.
Yaani kazi ipo. Hili ndio tatizo la kutembea na vitoto vidogo. Yaani nyie watoto mnasumbua kweli watu wazima na mnaonaga ndo hatuna ujanja. Yaani wewe kutaka kuniacha mimi kisa 50,000. Wewe kutaka kuniacha mimi kisa 50,000. Aya, hiyo 50,000 nimekuletea. Na mkwe wangu nakwambia nimemwomba hela akanipa 50,000 na tumeenda kuifuata benki huko. Hela imetoka benki hiyo. Mshenzi, usinisumbue akili yangu mimi. Nakwambia wewe, na mwaka huu nikikukuta na kijana mke nitachokifanya kitajua. Si umeona napata hasara? Si umeona naingia gharama?
Oh no, chill baby mama. You know what? I got a problem baby. Nilikuwa na shida, kuna kiatu fulani kimetoka kikali sana, alafu wanangu kila mtu anacho kiatu, nikaona da nabaki nyuma, ndio maana nikakupigia mama la mama ili ikiwezekana ufanye mchakato, but umebless, haina noma. Hapo mapenzi yataendelea.
Kwa hiyo wewe mtoto unamaanisha dhahiri shahiri kwamba umenipendea hela, si ndo manake? Umenipendea hela. Kwa nini unautesa moyo wangu jamani? Hivi we mtoto, unajua mimi silali kwa sababu yako? Unalijua hilo? Unavyoona hivi natoa hela zangu nawekeza hiyo kama biashara. Baadaye sije nikachukuliwa mwanaume wangu mimi nitakalolifanya jamani, watu watakuja kutangaza kwenye vyombo vya habari, yani serikali ya mama itatangaza kuna mtu kafanya tukio baya kisa kuachwa. Kuwa makini, nakupenda usintese. Aya, sasa tunafanyaje mpenzi wangu? Mpenzi wangu kadogodogo ka Benteni. Wewe sikuiti Benteni, wewe Ben 5. Ben 5 kadogodogo kabisa. Wewe si mjukuu wangu wa mwisho wewe katukuu.
Abi mkubwa unanicholesha on time, so Unyamwezi. Story gani unaleta? Basi kavi tuachane. Tuachane, unaona 50,000 issue nini? Mimi na madem kibao kunipa hela, ujue mimi downtown. Mtu fulani kujilamba TikTok Mnyamwezi and some boy, watoto wanigombania na kustili tu mama mtu mzima.
Ama kweli mapenzi mama Amina, mapenzi mama nyoko. Yaani mimi mtu mzima nalia kwa sababu mapenzi. Wewe mtoto kwani umenipa nini mimi unanitesa hivyo jamani? Basi nisamee mpenzi wangu, tusiachane. Tusiachane, nitakuja kufa kwa sababu mapenzi. Mapenzi yananitesa moyo.
Mapenzi yanaumiza roho jamani. Msisikie sura mpenzi ukishailamba. Hata kwa maziwa huwezi kupona. Msamee ka Ben 5 kangu. Basi tuondoke, hela ingine imebaki hapa, nataka twende tukajipumzishe kidogo, uninyoshe viungo, umenielewa?
Hivi wewe Zinduna, huyu mama yako ana akili sawasawa kichwani? Alikuwa na shida 50,000, nikamwambia mama mimi sina hela, ngoja niende kazini, nikirudi tutafanya mpango nikupe hiyo 50,000. Basi akanambia baba, naomba simu yako, nina shida mara moja, sijui nifanye vipi. Mimi nikaona mama ana shida, atapiga na simu, nikampa simu. Mama yako amekopa songesha kwenye simu yangu. Yaani anakopa vipi songesha kwenye simu yangu mimi na mimi sijawahi kukopa?
God have mercy upon us.
Ehe, na hapo hajakukomoa. Ilibidi akope na hiyo sokomeza. Mimi songesha. Wewe si nilikwambia mimi kuhusu mamangu? Si nilikwambia kuhusu mamangu mimi namjua mtu wa matatizo. Ukaanza oh, mama hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kuishi. Nilikushauri mpe nauli arudi kijijini. Huko akakaa kijijini aanze maisha yake mapya. Oh, sasa sijui na nini. Baadaye ukaanza kunigeuka. Sasa hivi umeanza kufanya mambo ya ajabu, unaanza kuleta ujinga wako. Pambana. Mimi sijui chochote kuhusu mama, mfukuze. Basi ndo mwenye nyumba na ndo mwenye amri mwisho, mfukuze.
Zinduna, mama yako amevuka mstari mwekundu. Yaani hii sasa kwangu imefika kikomo. Kiukweli atakaporudi kaa naye mjadiliane, mwambie hivi, baba yako mkwe yeye amesema atakutafutia nyumba ukakae. Niko radhi hata nikamlipie nyumba, lakini sio mama kukaa naye pamoja. Haki ya Mungu, mimi nakwambia hili jambo limenichanganya kweli kweli. Yaani kabisa leo hii kwenye mitandao ya kijamii, huko mitandao ya simu, jina langu Mustafa Linyeto Lipumbu linakuja pale, unadaiwa songesha tena. Hii ni aibu sana kwa kweli. Yaani kilichotokea, hiyo hela mimi nalipa leo leo. Lakini mama yako akirudi mwambie hapa simtaki. So simtaki, mwambie namfukuza. Si kuonekana unamfukuza mkwe, so adabu hiyo. Shenzi huo, na kwa una maana. Mkwe ndo wakuzalia utamu.
God have mercy upon us.
Mzaa chema. Mwambie tu atakupangia nyumba nyingine, unanielewa?
Mustafa, mimi usitaki kunipa majukumu ambayo naona hayako ndani ya uwezo wangu. Mimi na mama wenzako tumechuniana na kabisa tumeambiana hakuna mtu kumshubukia mwenzake. Ate mwanza mwenzake huyo ndo kizabizabi na shobo mdundiko. Na mimi siko tayari kumshobokea mama mtu mzima. Mwambie mwenye mamako, mwambie mama, mimi sikutaki humu ndani na kupangia nyumba. Mbona kitu rahisi hadi uniambie mimi? Hii mimi inanihusu nini? Mimi toka siku nilikuwa simtaki mama ukamng'ang'ania wewe. Pambana na mama yako. Bwana Mustafa Lipumbu Linyeto anadai wasongesha.
God have mercy upon us.
Oh, to hivyo babu. Maisha yetu ndo haya haya, tunapiga debe stenti, yani kwa siku unapata 30,000 40,000, yani fresh, yani haipingwi hiyo mzee wangu.
We. Kwa hiyo kweli unapata 40,000 kwa siku. Sasa mbona kazi nzuri sana kama waziri wa serikali? Mtu unapata 40,000 kwa siku, unajua ukijumlisha au shule hujaandaa. 40 kwa siku ukijumlisha kwa mwezi siku 30, 1,200,000. Mshahara wa mtu anakula mikofi wa ofisini na mitusi juu. Kumbe jamani nyinyi mateja kazi ni hela kweli. Sasa wewe mbona una mentele urafiki yangu? 40 yote kwa siku alafu unaishi hivyo inakuwaje?
Wewe unafeli we mzee ujue. Wewe unaona 40,000 hela nini? Mi kwa siku nakula unga wa 30,000 ujue. Yaani huo unga tu 30,000 na baki 10,000 hapo, sijala, sijafanya mchakato wa kulala, sijafanya mchakato kukamata baby mama.
Yaani mimi hapa najifunza kila siku kwenye maisha ya vitu vipya. Nilichogundua kuwa Mungu bado ananipenda sana. Sasa bwana rafiki yangu, mimi nataka uniunganishe kwenye kazi ya kupiga debe bus stand. Mimi kwa siku hata nikipata 30,000 inanitosha sana ndugu yangu. Mimi kwa sababu sisemi miunga unayosema hiyo. Miunga ndio inakupotezea hela mjika wewe. Na unga mzuri wa ugali, unachokula unga wa kijinga jinga unga huo nini unakusaidia nini?
God have mercy upon us.
Sasa mtu afya yako mbovu, unawachangia wenzako 30,000 kwa mwezi unajua shilingi ngapi? 900,000 hiyo. 900,000 unawapa watu kwenye madawa ya kulevya. Tumia akili mdogo wangu, madawa ya kulevya hatari kwa afya yako.
Oya, shankwante babu, haina noma. Yaani hapa kijiweni we ushafika. Kimsingi ukifika hapa kuanzia kesho unajitambulisha, tunakuingiza kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, au sio bwana? Kwa hiyo gari zikiwa zinakuja unakuwa unatambulika, unakuwa unapiga debe unyama mzee wangu.
Milioni 200, 300, 500, milioni 600. Nilikuwa kwenye mahesabu yangu kidogo, yani nilikuwa napiga mahesabu katika hii kazi nitayofanya baada ya miaka miwili mitatu nitakuwa wapi. Nishapata mahesabu yangu hapo, nitamiliki kama milioni 600 hivi.
Maisha rahisi sana ise.
No, milioni 600. Ah, utakuwa umesomea uchumi nini mzee wangu?
Ah, amna. Uchumi sijasomea uchumi. Uchumi mbona hata wewe unao hapo umeukalia. Uchumi nao wakuulizia uchumi, kila mtu anao jinsi tunavyotaka kuutumia. Au nikupe ushauri jinsi ya kutumia uchumi wako ulioukalia hapo upate hela za haraka haraka, manake kufanya kazi umeshindwa. Mshenzi, unapata hela unaenda kula madawa kulevya baada ya kufanya maendeleo. Nakuuliza nikupe ushauri wa kutumia uchumi ulioukalia.
Pamoja na yote hayo, ushirikiano wangu kibiashara pamoja na Bwana Mustafa ulikuwa ni mkubwa sana. Kama nilivyokuambia, biashara zetu za magendo zilidumu kwa muda mrefu, lakini alikuja kunisaliti na akasababisha mimi nifungwe gerezani akiamini sintatoka. Na hata hivi ninavyozungumza na wewe, hajui kama niko huru. Kimsingi chao, hii kazi niliyokupa ni lazima itekelezeke. Ni kwa nini ulienda kinyume na kufanya vitu unavyotaka wewe? Wewe kuingia kwenye nyumba ya Mustafa ulikuwa ni mpango wangu. Kwa hivyo ulikuwa ni lazima kila unachokifanya unishirikishe. Haikujalisha kwamba nilikuwa sipo nchini. Ulikosea sana. Sasa kazi yetu inaanza upya. Ni lazima uhakikishe tunamfilisi Mustafa kwa kutumia tu akili, wala sitaki kutumia nguvu.
Kiukweli mimi naomba unisamehe sana. Unajua wakati umeniacha kwenye nyumba Mustafa niendelee na kazi yako, ilipotokea umesafiri ghafla na sikujua ulikoelekea, nami nilikosa mwelekeo. Badala yake nikajikuta tunaendelea na kazi na kina Kipanga pasina kujua nini tufanye na nini tuache. Na ndio maana ukakuta nimeangukia gerezani. Lakini sasa nakuahidi, utakaponipa mbinu mpya nitaifanya kazi yako vizuri na nahakikisha Mustafa atafilisika kila kitu alichokuwa nacho ili kirudi mikononi mwako.
Kwa sasa kimsingi hakuna njia yoyote ile ya wewe kurudi kwenye nyumba ya Mustafa, kwani tayari wameshakuona ni mtu mhalifu, tena mtu mbaya kwenye maisha yao. Isipokuwa ninahitaji muda wa kutafakari kitu gani cha kufanya. Uliniambia kuwa una ujauzito wa huyo Mustafa, ingawaje sio wa kwake, si ndivyo? Basi sawa, hapo ndipo tutaanzia. Haijalishi ni wa kwake au sio wa kwake, ila lazima kifanyike kitu.
Na mi mwaka huu mapenzi yataniua kweli. Yaani mi uzeeni huku ndo nashangaa gari imewaka na kuambia kila nkikaa najisikia sani na hamu. Nimeunga hela vibenteni hadi nyumbangu imeuzwa. Na bado nakwambia au niende nikaombewe mimi nitakuwa na pepo la ngono. Yaani kwa nini mimi hata kukaa siku mbili siwezi, afu watu wazima zangu siwataki. Huyu mtoto nasika anaroga huyu. Kwanza wewe Kiben 5. Kiben 5.
God have mercy upon us.
Njoo huko nisugue mgongo. Vipi 50,000 nimekupa bado ujishughulishi. Njoo nisugue mgongo huku. Mapenzi matamu niwapone mpenzi. Sioni mwingine wa kufanana na yeye, nitalienzi penzi lake, sitomwacha asilani. Yes, kuna mchika logeleza logeleza mambo mapenzi. Yaani siku hizi nakwambia niko available kweli kwenye mambo ya romantic to the deep love. Muda wote nawaza mahusiano.
God have mercy upon us.